I'm here because that issue of this grandmother has touched an entire nation, and it speaks to how much Kenyans want to support each other. Me and Team Sisi kwa Sisi tumekuja hapa kwa kina Atomi kusupport hawa watoto, sio hawa tu. Tumeongea na principal akaniambia Mungu ametumia hawa wawili, but I had to get here. Nilikuwa Mombasa, nikachukua ndege mpaka Kisumu. I had to be in Homa Bay today just to witness what God is doing here. I want to call upon Kenyans to support this school. Yeah? Hii shule iko na watu, kuna reason kwa nini Mungu amemulika hii shule. Iko na watoto very bright, but unfortunately it has the most underprivileged, vulnerable, wale hawana uwezo. So that's why God amemulika hapa. Hiyo nini? Paybill imewekwa hapo. Tuma tu 10,000, tuma 50, we tuma tu. Hawa watoto watasoma na watanunua basi, watanunua vitabu. Yeah? We have a very brilliant principal here. He's actually a writer. Ukiona ni kitabu ameandika, James Kabaraka. Ameandika Physics Explained. That should show you. Yeah, not very many teachers or headmasters or principals write books. Yeah, this is just a testimony to what's happening in this school. A very small, na venye Atomi amesema, very clean school. Tuma pesa, wale orphans wako hapa wasome.
Many people are really waiting to hear what are you going to do for them at least to ensure that the remaining four.
Yes, today I'm going to post right now, wataelewa. Naenda kuweka namba ya mama, namba ya shule. First of all, ensure these two kids waende nini, waende university. Tumwambia he wants to be a journalist. Nimeomba principal next week amkubalia, hata kama ni weekend, wakuja tuwapeleke NTV, tuwapeleke Citizen. Huyu anataka kuwa daktari, tumpeleke KNH, tumpeleke Nairobi Hospital, at least waguze hizo vitu. But I'm just beseeching Kenyans, let us support. It's high secondary, Adiedo Mixed Secondary School. Yeah, I'm insisting on that key point because I know why. Yeah, let us visit them. Yeah, come paint, shule ni safi, paint, leta basi, hata kama ni mini bus, leta ng'ombe, leta maziwa. Yeah, kama kuna kuku, si usilete ka school fees, leta tu kuku wa kule, si ndio? It's dire. Nimefika hapo, the balance is 4.2 million that this gentleman amebeba kwa shoulder yake for the whole school. Yeah. But the sad part is that the children are very able, yeah, intellectually and even talent wise. So unaweza imagine hiyo 4.2 inamaanisha wako nini, wako disabled mahali kama shule, yeah? So let's support the school at whoever you are, politician, pastor, even government, yeah? Mimi naanza na mimi. I always start with me. Mimi kitu naenda kupost utaelewa. Utaelewa ukiona hiyo caption yangu. Sisi kwa sisi, we are on the forefront, but requesting other Kenyans to come and support. God bless you. Asante.
It's so, so shameful and very, very painful. Erick Omondi come from Nairobi, come and help two children in Homa Bay County. Here we have governor, here we have MPs, here we have women rep mwenye anajifanya kabisa anaangalia maisha ya watoto. This is rubbish. Even Erick Omondi should be the governor. Huh? Erick Omondi should be somebody here in Kenya, because Erick Omondi has been fighting, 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 fighting. Erick Omondi has been beaten, beaten, beaten when Erick Omondi was fighting for the future of our children. Huh? It's very, very painful. Why do Homa Bay as a whole, do we have to wait Erick Omondi to come from Nairobi to come and help our children? And you call yourself a good leader? And we have a endless, endless potential county. Hii ni aibu gani? Ni aibu gani? Where are we going as a country? Where are we going? Unaona? Tunapenda tumbo yetu, lakini tunacheka. All I know, mimi nimejua sana. Hawa nini? Hawa ma MPs, hawa wa leaders zetu hawapendangi kusaidia watu individual. Wanapenda kusaidia mtu kwa kamera. Hiyo ni ngapi? Nimesema hey, mimi ndio nime